Alafu huku maisha yani ya kawaida sana, yani yako chini zaidi yani. Yaani mtu ukishinda kuishi huku Temeke au Kumtoni huwezi kuishi sehemu nyingine yote yani.
Kuna miguu ya kuku mitatu 500, kuna utumbo 500, kwa hiyo utumbo na ugali buku.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Steve TZA, nyuma kamera yuko Ken TZA na naripoti kutokea hapa Mtoni Mtongani, na sababu iliyonifanya kuja kuwa hapa bwana, kuna maisha fulani inasemekana ni uswahilini sana, vigoma viko vingi sana, watu hawalali. Wanasema huku bwana, ukiwa na buku unashiba, unaweza kupata rakaa zote kupitia Ayo TV. Na pita Mtongani kukuonyesha maisha huku halisi. Wanasema watu hawalali, vigoma mpaka saa 8 ikoje? Endelea kuikumbatia YouTube ya Millard Ayo. Mimi naitwa Steve TZA, nyuma ya kamera yuko Ken TZA.
Kwa jina naitwa Ali Abdalla mwanangu.
Hapa Mtongani unajishughulisha na nini?
Mtongani mimi najishughulisha na uendeshaji wa bodaboda, mimi dereva bodaboda mwanangu.
Okay. Sasa bwana, kuna stories za chini chini unasema bwana, Mtoni Mtongani maisha fulani hivi kitonga, maisha rahisi sana, ukiwa na buku unakula unashiba vizuri, na huku bwana vigoma viishi kila siku vigoma vingi sana. Mimi ningependa kufahamu ukweli katika hilo.
Bwana kwa swala hili hapo kwa huku maisha yetu ya Temeke Mtongani, Mtoni Mtongani hapa hilo swala lipo. Alafu huku maisha yani ya kawaida sana, yani yako chini zaidi yani. Yaani mtu ukishinda kuishi huku Temeke au Kumtoni huwezi kuishi sehemu nyingine yote yani.
Kwa kuniambia nikiona buku mchana mimi namaliza fresh na shiba.
Hadi hapo kwa Mamudi fresh tu, kwa Mamudi. Yaani unakula ugali fresh tena mboga tatu mpaka nne yani.
Kaka masiala hayo. Hebu niambie kwanza buku kwa Mama Mudi inapata nini na nini?
Ukakula ugali napata mchicha, dagaa, ukanga, unaona, na mchuzi wa nyama na kachumbari juu yani, buku tu.
Bwana. Oya buku hiyo kaka.
Buku.
Bwana Mama Mudi anapatikana pande zipi?
Mamudi kwa upande za fulani hivi juu juu hapa anaitwa Kaburi Moja hapa. Kaburi Moja hapo.
Okay. Sasa kuhusiana na vigoma vipi?
Kama Mamudi.
Unasema huku bwana kila siku vigoma, ninyi kila siku sherehe tu.
Kwa sababu vigoma huko mwanangu kweli, yani huko vigoma vinaanzia Ijumaa. Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili yani.
No.
Na sometimes watu wakila akishiba chakula vitu vyao yani, kinda wote kinaanzishwa tu. Wanga leo tunalocha, leo tunaita kulocha huko mtoni.
Au sio?
Wanangu leo tunalocha leo tunaanzia wapi? Tunaanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Basi kinaanza kulia, kinalia ile mwanzo mwisho, watu wakifurahi baridi yani. Alafu kwa amani tu, hamna ugomvi wala nini. Yaani hiyo kawaida huko yani.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini ambao hawajawahi kufika Mtongani kuyaona yale mazuri yanayopatikana hapa?
Wanangu sikilizeni bwana, njooni Temeke Mtoni Mtongani yani. Yaani huko masuala yale vigoma vigoma sio mambo ya Uswahilini, yani ugali mpaka buku yani. Yaani huko maisha chini zaidi yani kuliko sehemu nyingine yote yani. Yaani huko fresh, tunaishi fresh tu yani. Ni wenyewe tushazoea. Yaani sisi tukipata ile 10,000 yani. Yaani tuna relax hata vitu vyani mambo yote yani unafanya yani. Lakini kwani huko fresh kabisa yani.
Yes, bwana, nimeambiwa kwa Mama Mudi kuna wali ama ugali wa shilingi 1000 unashiba hatari, mboga 7. Niko na ndugu yangu hapa mwenyeji kutokea Mtongani, ananipeleka na mimi kidogo nikale huo wali wa shilingi 1000 wa mboga 7, nyama kama zote. Twenzetu tukaone. Bwana, nimefika hapa kwa Mama Mudi kwenye wali wa buku na nimeambiwa kuna mengi sana, wali wa 500. Tazungumza na mwenyewe Mama Mudi, alianza biashara muda gani na huo wale wa 500 ukoje, tutakwenda kuona hapa. Mimi na Kenny kameramani wangu hapa inabidi tule ugali mchana huu mapema sana ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Karibu. Bwana, huyu ndo Mama Mudi. Mama Mudi, habari za saizi?
Mzuri, niko vizuri.
Uko vizuri? Mambo yanaenda lakini.
Anaenda kama Mungu alivyoyapanga.
Mama Mudi bwana, hapa nimeambiwa msosi wa 500 buku unapata.
Msosi wa ugali 500, kidali 2500, ugali na kidali 3000, ugali na paja 2500, kuna miguu ya kuku mitatu 500, kuna utumbo 500, kwa hiyo utumbo na ugali buku, miguu ya kuku mitatu na ugali buku.
Sasa kuna mmoja ameniambia eti kwa Mama Mudi bwana, pale ukifika kwa shilingi 1000 yani wewe unashiba full kabisa.
Unashiba si ndo 500, 500 ugali, 500 mboga.
Ina maana mboga 7 hapo.
Na mboga majani kidogo.
Bwana, mimi niko kwa Mama Mudi hapa na amesema ugali upo hapa na mimi inabidi nataka nile. Unaweza kuniandalia hapa na ndugu yangu msosi?
Unaandaliwa vizuri, ukitaka ugali kidali 3000, ukitaka ugali paja 2500.
Na wateja wako hapa ya wa aina gani?
Wateja wapo aina kibao tu. Hatuna wateja mmoja, anatoka aina mbalimbali, hadi Ubungo wapo.
Hadi Ubungo, anatoka Ubungo na kuja hapa.
Kurasini wapo, Keko wapo, tuna wateja yani kibao tu.
Yes, kama nilivyokuambia niko Mtongani kwa Mama Mudi, msosi ndo huu hapa, yani uswahilini huko tunakula. Niko na afya, maji yananipa nguvu mazuri kabisa, lakini msosi wa Mama Mudi huu hapa hapa pembezoni kidogo, nyama fulani hivi za kutosha, mboga mboga za majani, kwa bei rahisi kabisa, 1000, 1500, ugali 500 unashiba, yani buku unapata portion yako kama hii kwa uzuri kabisa hapo Uswahilini. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda brother.
Bwana, nimesikia hapa Mtoni Mtongani hapa kuna vitu vingi, yani maisha fulani ya Uswahilini Uswahilini. Kwa wewe mwenyeji wa huku Mtongani, hebu tuambie vitu gani vya kitofauti ambavyo vinapatikana hapa Mtongani?
Huku vitu vipo vingi kwa sababu ukiwa na jero wewe unaishi, maisha yanaendelea. Huku ugali jero mboga 3,000 maisha yanaendelea.
Ngoja kwanza. Umesema ugali jelo mboga 3000, hii ikoje?
Hii ugali jero mboga 3,000 yani maisha unajichagulia kwa sababu unafika wakati unaenda pale mboga jero ugali 3,000 una vitu vingi. Kuna wengine wanaweza kachagua utumbo utumbo, miguu ya kuku nini, lakini kuna wengine wanataka vidali, ndio kidali kinauzwa 3,000 ugali jero. Kwa hiyo mboga jero ugali 3,000.
Na kuna wengine wakasema bwana, ukifika mtaa mmoja kuna sehemu moja pale bwana buku na shiba kabisa yani.
Buku unashiba kwa sababu ugali jero, mboga jero, maisha yanaendelea. Au kama hutaki mboga jero, unachukua mboga 3,000, ndio inaitwa ugali jero mboga 3,000.
Ugali jelo mboga 3000. Lakini wengine wakasema huko bwana shughuli haziishi Mtoni Mtongani, yani mambo yako mengi, kila kukicha miziki, watu hawalali, yani sehemu fulani hivi watu wanaamsha amsha. Hiyo ikoje?
Hiyo ni kweli kwa sababu haijawahi kupita siku ambayo Mtongani ukakosa shughuli. Na kuna shughuli zao sasa hivi wanaita birthday, birthday kila siku zinafanyika.
Hiyo birthday kama watu wanasherehekea miaka ya kuzaliwa inakuwaje?
Hiyo birthday ndio imekuwa shughuli za kisasa kwa sababu birthday ni wanasherehekea miaka kuzaliwa, lakini ndio imekuwa shughuli za kisasa sasa hivi. Kuliko zamani unasikia shughuli za ndoa, sasa hivi kila kukicha ni shughuli, lakini shughuli zao 90% za birthday.
Na maisha huku, ulinzi, usalama wa watu mtaani, labda usiku unapopita Mtongani inasemekana kama ukipita hapa majira saa 6 bwana, ile barabara usipite.
Kuna baadhi ya maeneo, sio yote. Baadhi ya maeneo ndio inakuwa hivyo, baadhi ya maeneo mengine imenyoka. Watu tunatembea, lakini kwa wenyeji sisi tunatembea muda wote, every time tunatembea.
Okay.
Yeah.
Na isha kutokea hapa mtu kaibiwa nini katikati kavunjiwa nini ile madirisha kukatakata nini?
Huko kuibiwa kila siku, hakuna mtu ambaye hajawahi kuibiwa, ila kwa baadhi ya mitaa ndio nuksi kuibiwa.
Kwa hiyo kuna kila siku tunalia huko.
Watu kila siku wanalia.
Unawaambia nini ambao hawajawahi kufika Mtoni Mtongani?
Mtongani waje kwa sababu Mtongani kuna maisha mazuri ambayo watu wanaishi na maisha ya bei rahisi na maisha chipu. Watu waje kwa wingi, waje kuiona Mtongani. Mtongani ni sehemu mzuri ya watu ambao wanaweza kuishi.
Sasa mimi nimekubali sana ile mboga jelo wale 3000. Hiyo inabidi tukae vizuri hiyo.
Ya, mboga hiyo ugali jero mboga 3,000. Hiyo imekaa vizuri hiyo. Hiyo ni mzuri.